Lakini wazee wanakuanga wamejisikia mbaya.
Lazima ujisikie ukiwa mzee.
Wewe upendi tu wazee.
Number one, correct.
Number two.
Ah, jamaa wana feeling tu wako na kitu ya kusema hata time hawana.
But Dan, wewe ungekuwa mzee.
Napata tu vijana ati mimi naambianga vijana achana na vijana. Vijana hata hataki kukusikia.
Si mimi naambia sasa, mbona utaki nikwambie na naambiaga
Hataki
But pia sisi
vijana.
kukusikia.
tunajajingi wazee. Imagine wewe ungekuwa mzee. Ona kijana anafanya kai kitu mnafanya ati siku hizi wanafanya ati podcast. Unge tu advice.
Enzi yetu ilikuwa vita.
Jua wanaume walikuwa wanatoka nje na mikuki na visu.
Vita, asubuhi vita, vita, vita.
Wanapigania nchi. Siku hizi ati vijana wanakaa kwa mic kutukana our president.
But hata kama na get your aspect yenye kitambo wasee walikuwa wanaendanga oh, but niko sure si wote.
Lazima kulikuwa na mtiaji mjinga mahali.
So niko sure kuna wazee wenye walikuwa waendangi wo pia wanapiga tu mdomo.
Ulisoma Caucasian Chalk sako? Huyo jamaa mwenye alijificha akienda vita alikuwa anaitwa nani?
Simkumbuki.
Grusha Vasnate, si yeye.
Grusha Vashnadze huyo alikuwa stero.
Alikuwa anaitwa nani huyo jamaa alijificha kwenda vita? Akasikia vita imeisha akaamka, mnasikia mmenipea bibi. Nasikia niko na mke hii nyumba jamani.
Niko sure pia kuna wazee walikuwa wanajificha.
Ewe.
Nao ndio huu bado wanakatalia Nairobi.
But tuseme tu kweli, wewe ungekuwa hiyo time ungeenda vita, mimi ningejifanya mgonjwa.
Ah, mimi ningeenda. Mlami. Mlami.
Mlami tunapiga.
Ah, Mlami naenda.
Ungetokea?
Mlami?
Kama ni mweusi mwenzangu ndo ningegwaya.
Noma, noma, noma.
Ngumi inakuanga strong. Mlami?
But ingekuwa sasa tungeenda.
Ai, okay, mimi ndo nasema ningeenda. Acha kujiingiza kwa yangu. Wewe si ushasema uendi.
Sasa
Acha kunijiingiza kwa
angle yako imeniconvince.
Okay.
Kama ni mzunye, mzunye kama na tujue tu nani ako na melanin.
Ah, Mlami naenda.
Come.
Lazima tujue nani baba.
Leo lazima tujue.
Ah, mimi ningeenda.
Hapa.